Inawezekana kocha akawa anaangalia, tumepewa nafasi tuonyeshe, nikipewa dakika 5 acha nionyeshe, kwa sababu siwezi jua kesho kocha tukiwa mazoezini anaweza akasema yule jamaa nilimuona yule, hebu nipeni nimuone nimjaribu, sio? Kwa wachezaji walienda kushow up, walienda kuonyesha kila kitu uwanjani. Nimependa namna ambavyo walipanga kikosi, kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao wengi walikuwa hawapati nafasi, leo walau tumeanza kuwaona. Anthony Mligo amepewa amezima dakika zote pale. Mara nyingine tena Nabi Kamara anaendelea kusubiria pale nje, lakini ukiangalia eneo lao la kiungo, Alassane Maodo Kante ameshaonyesha sasa kwamba kwa nini watu waliingizwa cha kike. Unajua kuna watu walipelekwa Malkiti wakalala Yombo, alafu mnyama akarudisha mpira kati. Sijui unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Watu walisikia Kante wakasema, wakahisi Conte, wakaenda wakabeba Conte yule Bala. Yuko wapi Bala?
Eh?
Bala yuko wapi?
Ipo Jangwani.
Anaosha viatu vya nani?
Eh?
Anafua viatu vya Andambwile au?
Hayo tuyaache ndugu yangu.
Unaogopa eh?
Eh?
Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba nilikuwa namuona leo Alassane Maodo Kante namna ambavyo anapigiwa pasi, anatuliza receiving zake, touch zake, anapiga pinpoint diagonal pass. Yaani unamuona Caicedo fulani hivi. Yaani Ahmed Ally nimeanza kuelewa kauli yake. Awamu hii watu hawatampiga.
Awamu hii
Hawatampiga. Hata akienda Mbagala Kipati kule hawatampiga kwa sababu ameongea ukweli kwamba kuna Caicedo anakuja.
yaliyomo yamo. Eh.
Chuma anapiga pasi mita 30 zinafika, mita 40 inafika, akipoteza yuko quick kwenda kuchukua mali. So nafikiri ni kitu kizuri nimekiona kwa Simba. Kipindi cha kwanza waliwapumulia Namungo asilimia 90 wako nusu uwanja tu wanawakabia juu, na leo Mpanzu aliwekwa akawa anacheza kama namba 10, wakamtoa pembeni Morris Abraham akawa anafanya balaa kubwa kama Riyad Mahrez fulani hivi. Mahrez kwenye ubora wake akiwa Manchester City ndo kama bwana mdogo Morris Abraham. Sio kwamba namsifia tu kwamba bwana mdogo amecheza hadi Ulaya. Kwa hiyo alikuwa anacheza pia na display soka la Ulaya pale. Anagusa, anachia, anaomba nafasi, akiona mtu hajafika anaweza akahold mpira dakika 2 dakika 3. That's how players wanatakiwa kuwa uwanjani. Na kingine kilichonifurahisha ni kuona kila mchezaji aliyokuwepo ameonyesha ubora wake. Tofauti leo ni Elie Mpanzu Kibisawala, kuna kitu kwake hakiko sawa, yuko down na bado hajaonyesha ule uwezo wake wa msimu jana uliopita, lakini wengine wameonyesha. Mtu kama Joshua Budo Mutale tumi leo ndo alikuwa mchezaji mkubwa aliyeonyesha ubora mkubwa sana uwanjani.
Sema nao wana Simba hao.
Joshua Budo Mutale ni mchezaji kwanza anawaburudisha, ni kiburudisho. Akiwa kwenye dressing room yeye ndo anacheza sana mziki. Anakuambia shepu una sijui nini una, yeye ndo anachezaga huo wimbo, lakini akiingia uwanjani bado ananyumbulika, anakichafua sana, hapotezi mali kizembe, ananyumbulika kama kambale, anaingia, anapenya, anapiga pasi, anaondoka, anaomba hivyo. Lakini mwisho wa siku bila Jean Charles huwa kumbe inawezekana pia kwa Simba. Matola leo amekuja kuonyesha sura nyingine tena kwake. Hakuna mtu ambaye hana akili timamu. Kipara yoyote ni mtu mwenye, ukiona mtu ni kipara ujue ni kocha.
Eh.
Ukiona mtu na kipara, huyo kocha huyo.
Moja kwa moja.
Huyo kocha huyo. Wewe unamfahamu George Mbangile? Hapo chambua mpira, kocha yule. Lakini unaona Pep Guardiola na wengine wote vipara.
Amenyoka.
Kwa hiyo niliona leo namna ambavyo alionyesha watu upande mwingine kwamba wewe huwa hebu leo kaa benchi alafu tuone watoto wanafanya kitu gani. Mutale akaonyesha, Morris akaonyesha, tukaona kazi kubwa ikafanyika katikati ya uwanja. Lakini mwalimu ameingia baadaye akafunga goli na nilicho goli la tatu, lakini magoli mawili amefungwa na mabeki.
Goli la tatu.
Chamou Karaboue leo amemlipa Rushine De Reuck alifunga dhidi ya Pamba wanatipili ndanda wanakawekamo. Leo kapiga kichwa akaweka. Mama mkanye mwanao. Lakini unaona goli la pili Rushine De Reuck ametoka mbali anaweka Neo Maema anampigia pasi Mwamba anaweka mpira kambani. Anaenda kuchukua tuzo ya man of the match siku hii ya leo na ana magoli mawili sasa. Wakati Ibrahim Abdullah Bacca Sergeant anasubiriwa kwenye kamati alimwe mechi tatu kwa sababu jana alimkida mtu.
Eh.
Kida mtu jana.
Tuliona wote.
Hadi kwenye TV tulisikia nke piga mtu jana kiatu ame. Sijui unasipata vizuri.
Uelewa?
Kwa wakati anasikilizia mchongo wake kule unakaaje, huku mwenzake anaendelea kutupia magoli Rushine De Reuck.
Magoli mawili.
Yaani Rushine De Reuck yuko Bongo alafu Harry Maguire za Manchester United. Ni matusi huu mpira huu jamani.
Ah, David Pass.
Body language yake, physical appearance ukimwangalia, huyu sio mchezaji wa kawaida. Receiving zake, touch zake, namna ambavyo anapokea mali, haogopi mtu, anapiga pasi zinafika mita 30, mita 40, lakini unaweza akamtanguliza mshambuliaji wa timu pinzani mbele alafu akalala ile slide tackling ambazo ni clean, hazina madhara. Kwa hiyo nimeona mpira mkubwa kusema kweli umevutia. Kipindi cha pili kwa Simba kimekuwa kina shida. Tumekuwa tukiona mpira mbovu, mpira mbaya mbaya, lakini leo tumeona kipindi cha pili ambacho mpira ulikuwa na flow vile vile, wachezaji wanautaka mchezo. Yaani kama vile hata dakika 90 hazitoshi. Kwa hiyo wachezaji wameenda kuonyesha uwezo wao binafsi, wamemjibu Fadlu Davids kwamba kucheza tunaweza, ila ni wewe tu ulikuwa utupi nafasi ya kucheza.
Unahisi shida ilikuwa ni kocha, sio wachezaji?
Yeah, of course sasa kocha anaanza kuonekana na shida kwa sababu kocha kama alikuwa na wachezaji wazuri na alikuwa watumii, na leo wachezaji wametumika na wameenda kuonyesha uwezo, why walikuwa watumiki? Kwa hiyo kama leo kwa kila mchezaji amepewa nafasi na ameenda kuperform ameonyesha uwezo, ina maana shida ilikuwa ni kocha, yeye amekariri kocha yake kwamba baadaye Ahoua, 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 Ahoua. Ahoua nini bwana? Kuna watu wako nje, wape nafasi ya kucheza. Leo kila aliyopewa nafasi ameonyesha. Kuna mtu amemisi Ahoua leo? Na kuuliza. Ahoua alikuwa anafanya utoto, mara anapiga mipira nje, anakosa magoli ya wazi, lakini anakuja kukuhukumu kwenye namba, anafunga, alafu anafunga mdomo, watu wanatulia. Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kimimi, yani individual zaidi, yani selfish, yani haachii watu wengine wacheze. Type ya namba 10 ni kama Budo Mutale. Mutale anagusa, anaachia, anawapa watu wafunge, anawapa watu wafunge. Yeye hata hana habari. Kwa hiyo leo hii kila mmoja aliyopewa nafasi ameonyesha ubora wake. Hata kama maforward hawatacheza Simba, bado mabeki watafunga.
Hata kama
Maforward hawatacheza, bado tu hata mabeki wanaweza kafunga magoli.
Kwa kiwango hiki ambacho Simba amecheza, unamuona akiendelea kusalia pale katika kilele cha msimamo.
Simba wasipochukua ubingwa msimu huu, wao watakuwa wameamua tu kutaka hivyo.
Simba.
Msimu jana walifanya utoto fulani. Yanga tayari alikuwa ameshamwachia gap la pointi 6, unafahamu. Yanga alikuwa amedondosha dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam. Simba anaenda kutoa sare ya kitoto na Coastal Union, Mangu Shagosi wa Ndima. Anafunga Ernest Malonga na Hassan Abdalla, anapiga mbali. Goalkeeper alisogea. Lakini mechi nyingine ya Azam, Simba anajua tayari ameshashinda 2-1. Anakuja kupiga Faisal shuti la mbali, inamkuta Zidane Sereri 2-2. Fountain Gate Ladack Chasambi anajipiga, anajitundika. Kwa hiyo zile sare tatu zikaondoa Simba kwenye resi ya ubingwa, kitu ambacho pengine wangeshinda zile mechi kwa sababu ametoka tu sare tatu na ameruhusu kufungwa mechi mbili. Alifungwa na Yanga, akafungwa na Yanga tena. So kama msimu huu tayari kuna gap la pointi 2. Na Simba msimu jana alikuwa hana kikosi, hana squad ya kutosha. This time Simba first 11 ikianza nje, wachezaji waliopo wana quality kama ndani tu. Yaani quality ya ndani na nje ni the same. So wanachopaswa kufanya ni kwamba wachezaji wanapaswa kuwa na maono, kuwa na ambitions kwamba bana, hatuwezi klabu kubwa kama Simba eti kukaa misimu mitano tunakosa mataji. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pointi 2 ni nyingi sana kusakia ubingwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu Simba anaweza kazuiliwa labda na Yanga. Tena Yanga yenyewe anamfunga kidrama drama tu hivi, yani sio kawaida kawaida.
Huelewi elewi.
Uelewe na Simba alikuwa hajajiandaa. Sasa Simba ya moto. Leo Kamara hayupo, Yakubu umemuona pale, sio? Kwa kwangu mimi hii gap la pointi 2 kwa Yanga, lakini pia kwa Azam. Azam leo amedondosha dhidi ya JKT. Simba anaweza akaenda kwa malengo na mwisho wa siku akachukua ubingwa kwa hizi hizi pointi 2. Simba huyu kwa kikosi alichonacho, sio kwamba anawasifia. Kocha akipatikana, kocha tayari yupo. Akianza kazi haraka, Simba ikatengeneza chemistry, ikawa na patterns za kutosha na kila kitu.
Hebu tumegee hiyo.
Wachezaji wakawa na determination na kila kitu. Hii Simba inaweza ikaenda unbeaten. Hii Simba inaweza ikaenda unbeaten kwa sababu ukiangalia bench ina wachezaji, ndani kuna wachezaji. Ni wao wenyewe tu waamue. Sasa viongozi, hii iende kwa viongozi. Unajua viongozi sio kuvaa tai tu na kusubiria posho na mishahara.
Viongozi ndio nini?
Kiongozi, wakati wachezaji wanacheza ndani kwenye pitch, viongozi wanapaswa kucheza na wao. Umoja ndio kitu kinahitajika. Na Simba ubingwa anaweza akawa anakosa kwa sababu labda pengine ni umoja. Baadhi ya watu wanashindwa kuwa kitu kimoja. Baadhi ya watu wanaona ubingwa sio kitu cha sio shida zao. Unaelewa? Ili waweze kuchukua ubingwa kuanzia kwenye uongozi mpaka ndani wawe kitu hiki.
Kimoja.
Na uzuri Mafia si amerejea pale Magori, si ndio mwenyekiti wa bodi. Alafu Barbara Gonzalez si ndio mbaya wao amerudi.
Mtaalamu.
Hii Simba ina ishara ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Pasco, tumalizie na hilo la kocha kidogo, tupe dodoso kidogo hilo.
Naomba niondoke. Kocha amefichwa kaka. Hata friji alijui.
Ndio yule aliyekuwa anazurura mitaa fulani.
Kocha amefichwa kaka. Yule hayupo, yule 50-50, Al Ahli Tripoli ya Libya pia ameweka mzigo mkubwa. Kwa hiyo kuhusu Nabi ni 50 kwa 50. Lakini pia unajua wamemgusa hadi Sharobaro wa Gaborone United Wamemgusa gusa, lakini tayari wameshapata kocha wao.
Yule aliyowasumbua yule.
Kocha waliompata sio Nabi wala sio huyo wa Gaborone United, ni kocha mwingine kabisa. Kwa hiyo nyewe tulieni. Siwezi kuanza kuharibu. Wanasema Simba wao mara nyingi kwenye app wanapaswa kuuza, sio?
Exclusive.
Sasa siwezi kuharibu ile exclusivity yao, mwisho wa siku nitaonekana mimi naihujumu klabu yao. Kwamba nikianza kusema hapa eti kocha fulani ndo anaingia pale, inawezekana namfahamu.
Tumpe heshima yake.
Nikisema hapa exclusivity naiharibu. Maana yake watu hawataenda kulipia kwenye app, nitawanyima watu mapato, itakuwa sio sawa sawa.
Pasco, kwa dakika chache kuhusu Morris Abraham, utakuwa umekosea.
Mimi mtu wa Mungu bwana. Mtu wa maana, mtu wa mpira, yule ni mchezaji wa Ulaya. Timu ya taifa hajaitwa kwanza timu ya taifa bado. Oya, leo mliangalia mkeka wa timu ya taifa, ameitwa hajaitwa? Kaitwa eh? Kakichafua tu kidogo kaitwa pale, si ndio? Yule mchezaji icon ambaye baadaye kwenye timu ya taifa tutajivunia, Morris Abraham. Uzuri yeye alikuwa anafundisha watu kucheza mpira wa Ulaya. Kacheza Ulaya yule jamaa. Kacheza Ulaya, karudi anawaonyesha watu. Akipoteza mpira yuko very quick kwenda kuchukua mali. Mchezaji mwenye brain, ana akili kubwa sana uwanjani. Nafikiri Jean Charles ajiandae kwa sababu ajiandae kisaikolojia.
Awo.
Awasi ana mpira mgumu mgumu. Sasa mwenzake hana mpira mgumu mgumu.
Unamwona Miquissone kwenye
Flexibility player. Miquissone, yani ni Miquissone, mchanganyiko wa Miquissone pale. Yule Miquissone na Chama aliokolea. Ndio huyu hapa. Huyu sio Miquissone wa kuchaji, huyu ni Miquissone kabisa. Anaweza akampita hata kwa ubora wake. Ana ubora mkubwa sana na kama ataendelea kupewa nafasi, namuona Morris Abraham anaenda kuwa superstar mpya ndani ya Simba.